Hizi ndo picha zinazoonyesha mwili wa Abdul Nondo ambaye ni kijana tu ambaye ni mpambania maslahi ya Tanzania ambaye alitekwa tarehe 1 Disemba mwaka 2024 katika kituo cha mabasi cha stendi ya Magufuli majira ya saa 11 alfajiri wakati alipokuwa akitoka Kigoma kwa ajili ya kampeni za serikali ya mitaa katika yale masuala ya uchaguzi. So bana, tukio lake lilikuwa viral sana. Tukio lake lilikuwa viral na liliweza kushtua watu wengi, kwani swala la utekaji lilikuwa kama vile limekaa kimya kidogo toka watokee matukio kama yale ya kina Ali Kibao na yule jamaa ambaye mwili wake ulimsaidia. Basi hapa katikati tukaona ukimya, lakini kuja kutekwa kwa Abdul Nondo kuliweza kuibua tena hoja nyingine kwamba kumbe utekaji bado unaendelea na watu bado wanaendelea kuteketea kwa kutekwa. So bana, baada ya kutekwa viongozi wa ACT Wazalendo wakiongozwa na Zitto Kabwe waliweza kufuatilia ili kujua kwamba waliomteka ni kina nani, wakati taarifa ambazo zilizokuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na aina ya gari ambayo ilimteka, ambao walisema ni Land Cruiser ambayo ilikuwa na usajili wa namba, ambapo ACT Wazalendo walipofuatilia wakaja kugundua kwamba mmiliki wa lile gari alikuwa ni mtu ambaye anamiliki IST. So bana, ile plate number ilikuwa inatumika kwenye Land Cruiser. Kwa hiyo kukawa na taarifa ambazo zenye mkanganyiko, lakini ACT Wazalendo walifuatilia hilo tukio mpaka kituo cha polisi, na baadaye walikuja na taarifa ya kusema kwamba baada ya kufuatilia na kujua kwamba lile gari lilienda wapi, basi wao wakaja na hiyo taarifa kwamba lile gari walilikuta kituoni ambalo ndio linashutumiwa kwamba lilimteka Abdul Nondo. Kwa hiyo bana, ACT Wazalendo alipiga kelele kweli kweli, na baadhi ya Watanzania ambao walijitolea kwa namna moja au nyingine kwenye mitandao yao ya kijamii, lakini hata kwa maandamano madogo madogo ama majukwaa madogo madogo ya maandamano kuweza kuzungumzia swala la utekaji. Kwa hiyo bana, siku hiyo hiyo ya tarehe 1 majira ya saa 5 usiku zikatoka taarifa kwamba Abdul Nondo amepatikana maeneo ya Coco Beach huku akiwa hoi. Lakini baadaye jeshi la polisi lilikuja tena na taarifa nyingine ambayo ilikinzana na ile taarifa ya Zitto Kabwe, ambapo jeshi la polisi lilisema kwamba Abdul Nondo alitekwa kisha akaenda kutupwa maeneo ya Coco Beach, lakini baadaye aliweza kuamka na kuweza kuita bodaboda na kwenda mpaka kwenye ofisi za chama chao pale Magomeni. Kwa hiyo taarifa zika kama vile zimeingiliana, taarifa mbili tofauti, huku taarifa ya Zitto Kabwe ikisema kwamba Abdul Nondo aliweza kuokotwa na watu tu ambao walimsaidia, lakini alikuwa katika hali mbaya, kwani alikuwa amepigwa na ameumizwa vibaya sana na alikuwa hajitambui, huku akiwa anashindwa kuongea wala kutembea. Kwa hiyo nimekuletea hizi picha kuprove kwamba huyu jamaa kweli alichezea kichapo na alipigika kweli kweli. Kama unavyoona hizo picha ni makovu mbalimbali katika mwili wa kijana ambaye alitekwa Abdul Nondo. Kwa hiyo kile ambacho watu walikuwa wanatamani kukijua ni kina nani walomteka ama namna gani vipi, basi huko bado hatujafikia hatua ya kuzungumza, kwani wao wenyewe ACT Wazalendo ndo wanajua kijana wao walipomuhifadhi kwa ajili ya matibabu, lakini bado hajatoka na kuweza kuzungumza jambo lolote. So bwana, hili tukio limekuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakihusisha jeshi la polisi kwamba linahusika kwa namna moja au nyingine katika masuala mazima ya utekaji, lakini jeshi la polisi halijawahi kuwa na ushahidi wa moja kwa moja kwamba linatuhumiwa, kwani hakuna ushahidi pia ambao unaelekeza kwamba jeshi la polisi limefanya hivi, huku pointi kubwa ya watu kulishutumu jeshi la polisi ikiwa ni pingu ambazo wanaonekana wahusika ama watu ambao wanatekwa wanakuwa nazo. Kwa mfano yule jamaa ambaye alitaka kuteka maeneo ya Kibaha, yeye bwana alifanikiwa kutoroka na akatoroka na pingu. Lakini pia kwenye utekaji wa Abdul Nondo wanasema kwamba vilidondoshwa vitu, na moja kati ya vitu ambavyo vilidondoshwa ni pingu. So bana, hatujajua kwamba hawa watu wanaofanya utekaji wanatumia technique ya pingu kuweza kutengeneza kwamba polisi ndo wanahusika ama vipi. Lakini kuna watu wakasema kwamba kwani hizi pingu zinauzwa duka gani ili na wao wakanunue, kwa sababu Imekuwa kwamba ni swala la kawaida sana mtu kumiliki pingu. So bana, hebu drop comment by the way kwa kuona hiki ambacho umekiona kutoka kwenye picha mbalimbali zinazomuonyesha Abdul Nondo akiwa na majeraha bwana. Drop comment hapo chini, utakomentisha noma. Bye bye.